Mtazamaji wa Ayo TV, tukiwa tuko live kabisa kutokea katika fainali za BSS hapa katika ukumbi wa Ubungo Plaza. Namtangaza huyu ndio mshindi wa BSS kwa msimu wa 11, na hii ni baada ya kutangazwa hapa na waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo, lakini mbele ya jopo la majaji ambao wameendesha mashindano haya kwa kipindi cha muda kidogo. Brother, mambo vipi?
Ah, safi sana.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Mwana hip hop ambaye amechukua taji la 11 la BSS.
Ni ajabu sana. Hata mimi bado siamini.
Unajisikiaje sasa?
Najisikia kwamba nafanya kitu kizuri, pia nahisi watu wananipenda sana na naamini hivyo watu wananipenda sana, wananisupport sana, ndio kitu ambacho nafurahi.
Okay. Unawaahidi nini sasa ambao mashabiki wako waliowazoa siku ya leo?
Ya kitu ambacho naweza nikawaahidi mashabiki zangu ambao wamekuja, ambao wamenipigia kura kwenye app, kwamba kitu kimoja tunaombeni wazidi kunishika, pia na maproducer waliokuja hapa tunaomba wasituache, watusupport sisi wote wasanii wa leo. Vile vile waichukulie BSS kama platform ya kumtoa mtu eneo moja kumpeleka eneo jingine. Mimi nafurahi sana na nashukuru sana.
Milioni 20 utafanyia nini?
Milioni 20 siwezi nikasema hapa kwamba nitaifanyia nini, lakini most of the money itarudi kwenye kuwekeza kwenye mziki.
Okay.
Pesa kubwa sana nitairudisha kwenye mziki.
Sawa. Na hao waliokuzunguka ni wakina nani hao?
Hao ni watu ambao wananisupport. Hao wengine nimetoka nao tokea shule ya msingi.
Baba na mama yuko hapa?
Ya mama yupo, mama yupo.
Mama yuko. Mchumba?
Sina mchumba.
Una mchumba uko single.
Ya.
Watakutamani na milioni 20 sasa wakisikia hivi.
Tatizo la shuka chafu, mgombea akashakatwa.
Sawa, lakini wenzako ambao mmepata nao nafasi ya kuingia top 6 na wengine top 3, ulikuwa na neno gani kwao?
Ya nilikuwa na appreciate na wakubali sana na tutaendelea kushirikiana. Niliwaahidi mengi kwa maana siku dream kufika hapa. Kwa hiyo naamini ni upendo tu wa watu, lakini tuendelee kusapotiana. Wao pia nafasi iliyo ni kubwa sana, nafasi niliyopo na nafasi waliofikia wao ni kubwa pia. Kwa hiyo tuendelee kusapotiana.
Mama, shikamoo mama.
Maraba mwanangu.
Hongera kwanza, mwanao amekuwa mshindi.
Asante, namshukuru Mungu.
Uliwahi kuwaza mwanao kupitia huu muziki atakuja kupata pesa nyingi kama hizi?
Hapana, namshukuru Mungu.
Mama, unafahamika kama Mama Yusufu, kwa jina jingine wa kufahamu kama mama nani?
Mama Niza Miavilwa
Okay. Nyumbani ni wapi?
Makambako.
Makambako. Sasa baba kule unamwambia nini baada ya mtoto kushinda?
Namwambia hongera mzazi mwenzangu, mtoto wetu ameshinda, tuibue kizazi chake aendelee kusonga mbele.
Sawa, na kuna namna yoyote labda uliwahi kumkatisha tamaa au kumuomba aache mambo ya muziki aendelee hata na masomo au afanye shughuli nyingine? Kuna namna hiyo iliwahi kutokea?
Ni kweli kuna kipindi tulimwambia aache mambo ya muziki akazane kusoma, lakini kwa kipindi akatuomba tukasema aendelee.
Unajisikiaje sasa kwa leo kuona hii?
Najisikia furaha kubwa sana, namshukuru Mungu.
Neno moja kwa mwanao na watu wote ambao wamempigia kura kumfanikisha kushinda.
Neno moja, ninayo sababu kubwa kumshukuru mkurugenzi Madam Rita pamoja na majaji wengine. Mungu awabariki sana kuibua kipaji cha mwanangu. Pia nawashukuru Watanzania wote ambao walishiriki kumpigia kura mwanangu. Mungu awabariki sana Watanzania waliopo Tanzania na nchi za nje.
Asante sana mama.
From mama, I want to talk.
Asante, Mungu awabariki sana.
Excuse me jamani. Jamani, apart from mama, nataka tu niongee.
Wewe nani?
Jamani, si ni support namba 1, si ni support namba ngapi jamani?
Ni rafiki yake Yusuph.
Yani zaidi ya sana tulichekwa. Yani tumeweza kumsupport from the beginning yani. Hatulali, hatusome. Tunajua Yusuph unajua ni mwalimu eh? Ni mwalimu mwenzetu. Yani sisi hapa tupo ni walimu. Tumemsupport mwalimu mwenzetu nini? Na tuna friend yani tumeshinda. So, tunaondoka chuoni tuko na ushindi jamani. Milioni 20 si kitu kidogo eh? Hivyo yani.
Yusuph pia ni mwalimu eh?
Yusuph anasomea walimu, pia ni mzaliwa wangu wa kwanza.
Ndio kwa mwaka wa kwanza.
Hapana, huko mwaka wa 3.
Mwaka wa tatu kwa karibia kumaliza.
Ndio.
Level gani ya kwenda kufundisha?
Bachelor degree.
Okay, sawa.
Mimi niwashukuru sana.
Asante.
Asante. Naam, ni tuko live na tunaripoti kutokea hapa katika ukumbi ambao ulikuwa unafanyika fainali za Bongo Star Search kwa mwaka 2020-2021 ikiwa ni msimu wa 11. Yusuph ndio ameibuka mshindi wa msimu huu, lakini pia tumezungumza na mama, ameelezea namna ambavyo wao walikuwa wakimkataza asifanye mambo ya muziki asome, lakini mama leo kajionea matunda, mwanae amekuwa mshindi na kashinda zawadi ya shilingi milioni 20 pamoja na zawadi nyingine kemkem. Updates zaidi tutakuletea. Big up sana, asante kwa kutufuatilia. Kuna mengine mengi. Mimi naitwa Vidox, niko na Edwin TZA Katunzi pamoja na Mudi TZA. Cheers.